Tunaingia katika sura nyingine, Sura Al-Qari'a. Na sura hii nayo pia vile vile imekuja kushtua nyoyo za binadamu ambao idha tuliyat alaihim ayatuhu, wale ambao watakaposomewa aya za Mwenyezi Mungu mtukufu, wajilat qulubuhum, nyoyo zao hushtuka kwa kusomewa aya hizo. Wazadatum imana, na aya hizo basi huwazidishia imani. Wakiondoka katika sehemu ya kuzisoma aya hizi, wanakuwa imani iko nyingine kabisa, tofauti kabisa na kukaa maskani. Ukikaa maskani unahisi kwamba uko mweupe kabisa, lakini unapokaa pahala ukasikiliza maneno ya Mola wako, wallahi alazim, huondoki mtupu, unaondoka vingine kabisa, sivyo ulivyokuja, unaondoka na imani yako tayari ishaongezeka. Ndivyo alivyo maneno hayo kabisa. Mwenyezi Mungu amesema kwamba anapotaja yeye, idha dhukira Allahu, anapotaja Mwenyezi Mungu, wajilat qulubuhum, nyoyo za wenye kusikiliza maneno hayo basi hushtuka, huingiwa na oga. Na wanaposomewa maneno ya Mwenyezi Mungu imani zao huzidi. Basi haondoki kabisa mtu mtupu, tofauti kabisa na yule ambaye amekaa maskani. Sura hii nayo pia vile vile imekuja kushtua nyoyo za binadamu. Qala Allahu Ta'ala, Al-Qari'atu. Al-Qari'atu ismun min asma'i al-qiyamati, ni jina katika majina ya kiyama, kama vile Al-Haqa, Al-Ghashiya na mengineyo. Mal-Qari'a, nini kitakachokujulisha hasa kiyama ni nini? Wama adraka, na kipi kitakachokufahamisha Muislamu mal qari'a, nini hicho kiyama? Yauma, kiyama ni siku ambayo yakunu nnasu, binadamu wanaojitia ujanja leo wakijiona kwamba wao tayari wamekwisha endelea, wajanja sana kabisa, wanamdip kabisa Mola wao, wanamfanyia ujanja. Wanadamu hao siku hiyo, yakunu nnasu, watakuwa watu siku hiyo kalfarashil mabthuth, kama pamba vile. Ala, watakuwa wanadamu hao kalfarashil mabthuth, kama panzi au nzige, almabthuth, ambao wametawanyika wengi mno kabisa. Watakuwa binadamu siku hiyo kama hivyo. Watakunu aljibalu, na ukitaka ujue siku ya kiyama ni siku ambayo takunu aljibalu, yatakuwa majabali, itakuwa milima, kal'ini, kama pamba vile, almanfush, iliyochambuliwa, halafu ikawa inapeperushwa na upepo kutokana na wepesi yalivyo majabali siku hiyo. Fa amma man thaqulat mawazinuhu, ama yule ambaye mezani yake ya mema itakuwa ni nzito kabisa, hakuwa mwingi mtendaji wa makosa, alikuwa anajibinya binya kabisa, anajitahidi kulisalimisha kaburi lake, mezani yake ikawa nzito siku ya kiyama. Fahuwa fi ishatin radiya, na huyu atakuwa katika maisha yenye kuridhiwa huko peponi. Wa man khaffat mawazinuhu, ama yule ambaye mezani yake ya mema imepungua, akawa na mzigo mzito, huyo fa ummuhu hawiya, mashukio yake yatakuwa ni hawiya, na ataanguka kiusouso kwenye hiyo hawiya. Wama adraka ma hiya, na kipi Muislam kilichokujulisha nini hiyo hawiya? Narun hamia. Hawiya ni moto wenye kuwaka kwa hali ya juu.
Tayib, almaana aljumali, Allah subhanahu wa ta'ala anasema alqari'atu min asma'i yaumi alqiyamati. Alqari'a ni jina katika majina ya siku ya Kiyama. Sumiyat bidhalika, imeitwa hivyo kupewa jina hilo, liannaha, kwa sababu tuqarri'u alquluba bilfaz'i, siku hiyo itazigonga nyoyo kwa kufadhaika. Mal qari'a istifhamun anil qari'ati ma'nahu ayu shay'in hiya alqari'a. Mwenyezi Mungu ameuliza kwa alama hiyo ya kuulizia, maana yake ni ayu shay'in hiya alqari'a, ni kitu gani hiyo qari'a. Wa aadahu subhanahu wa ta'ala alistifhama, akarejesha Mwenyezi Mungu alama hii ya kuuliza fil ayati thalitha, katika aya ya tatu, ta'dhiman li sha'ni alqari'a, kwa kulitilia uzito jambo hilo la alqari'a, wa tahwiran liamriha, na kwa ajili ya kutisha na kwa ajili ya kutisha jambo la hiyo siku ya Kiyama. Wama adraka mal qari'a, thumma fussira dhalika biqawlihi, ikisha jambo hilo likatafsiriwa kwa tamko lake Allah aliposema yauma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth, siku ambayo watakuwa watu kama nzige ambao wametawanyika. Shubbiha nnasu inda alba'thi, wamefananishwa watu wakati wa kufufuliwa. Bilfirash, wamefananishwa na panzi. Fi intisharihim, katika kule kutawanyika kwao. Watafarruqihim, na kutengana kwao. Hata kama una mtoto basi siku hiyo hatakujua hatakuelewa. Wadhihabuhum, na kwenda kwao. Wa majiuhum, na kule kutembea kwao. Wahiratuhum mimma hum fihi, na kuemea kwao kwa yale ambayo waliokuwa nayo kwa siku ile. Thumma shubbiha aljibalu, ikisha yakafananishwa majabali bisufi lmanfush, kwa pamba ambayo imechambuliwa inatembea mbio. Fi khifati siriha, fi khifati sairiha, kutokana na ule wepesi wa kutembea kwake majabali hayo. Hata tatasawa maa al-ardi, mpaka yatakuwa sawasawa pamoja na ardhi. Utaona kwamba labda sehemu ina milima, ina mwinuko, ina mabonde, hutaona siku hiyo. Thumma dhakara Allahu ma yakunu ba'da dhalika, ikisha Mwenyezi Mungu akataja yale yatakayotokea baada ya milima kuendeshwa mbio na ardhi kuwekwa sawa na watu wakawa kama nzige vile waliotawanyika wakiwa uchi kabisa, hata kipande cha nguo mtu hanacho. Akataja Mwenyezi Mungu atakayokuwa baada yake hapo, min wazni al-a'mali, katika kupimwa matendo ya wanadamu waliyofanya, ibada zake mtu alizofanya, sala alizoswali, funga alizofunga, zitaingizwa kwenye mizani, na makosa yake aliyomkosea Mwenyezi Mungu, aliyokosea na wanadamu wenzake, yataingizwa kwenye upande mwingine wa mizani. Kitizame kipi ambacho kitakuwa kizito kwa mwanadamu huyo. Faman thaqulat mawazinu a'malihi, sasa yule ambaye zitakuwa nzito zile mezani za matendo yake mema, warajahat hasanatuhu, na mema yake yakawa ni mazito zaidi, ala sayiatihi, kuliko makosa yake yamekuwa ni machache kabisa, fahuwa fi aishin, huyu atakuwa katika maisha.
Mardiyin, maisha ambayo yenye kuridhiwa. Yardahu sahibuhu fil jannati, ataridhia muhusika wa maisha hayo, ataridhia huko peponi. Wa ala aksi, na kinyume ya hivyo, man khaffat mawazinu a'malihi, yule ambaye mezani yake ya mema imepunguka. Warajahat sayiatuhu, na mabaya yake yakawa mazito, akaona mema hana maana, ibada haina maana kabisa. Ala hasanatihi, mabaya yake yakazidi mema yake. Famaskanuhu finnari, huyo makazi yake yatakuwa motoni. Waliyadhu billahi taala, tunamuomba Mwenyezi Mungu asitufikishe huko, kwa sababu Mtume amesema in ahwana ahli nnari adhaban, mtu wa chini atakayekuwa na adhabu nyepesi huko motoni, wa chini kabisa, na alani man lahu na alani, yule ambaye atawekewa kwenye nyayo zake mbili makaa mawili, kwenye unyayo mmoja kuna kaa moja na unyayo mwingine kuna kaa moja. Yaghli minhuma dimaghuhu, utakuwa unachemka na kupaga kwa kupitia makaa mawili hayo, ubongo wake unachemka. Amewekewa makaa mawili tu motoni, ndo mwenye adhabu ili nyepesi kabisa. Moto wenyewe umeshtaki kwa Mola wake, ya Rabbi, moto unajila wenyewe kwa wenyewe. Mwenyezi Mungu akaupa nafasi mbili za kuweza kupumua moto huo, kwenye kipindi cha baridi na kipindi cha jua. Basi hivyo ni vipindi viwili ambavyo moto Mwenyezi Mungu ameupa pumzi ukapumua katika nyakati mbili hizo. Sasa yule ambaye mabaya yake yamezidi mema yake, ama huyu kwa hakika maskanuhu finnari, mashuko yake yatoka motoni. Yusamma almaskanu umman, makazi yameitwa umma kwenye aya ile, lianna al-asla fi sukuni, kwa sababu asli katika makazi yakunu ila al-ummahati, yanakuwa kwa kina mama. Hata mtoto mdogo anapokuwa basi anapata mafunzo kwanza kwa mama yake, na kumtambua, anaanza kumtambua mama yake kwanza. Hata ikifika mida ya saa 12 pale mtoto hakubali, anapiga kelele na kulia atakapokuwa mama yake yuko mbali. Ikiingia tu saa 12 jioni, basi lazima mtoto ashtaki na mtafute mama yake, kwa sababu ndio makazi yake. Wasumiyatil hawiyatu bidhalika, na hawiya imeitwa kwa jina hilo, liannahu yahwi fiha, kwa sababu muhusika atakaingia humo anatumbukia kwenye bonde hilo, ila asfaliha, mpaka chini kabisa, huyo anakwenda zake chini katika shimo la moto. Tayib,